Mchezaji unapokuja kwenye timu unaamini kwamba utaleta mchango kwenye timu, sio mchango wako binafsi. Kwa hiyo mimi naamini mpaka sasa hivi mchango wangu kwenye timu unaonekana. Kwa hiyo tutarajie msimu mzuri nadhani. Mimi pia nitaonyesha ushirikiano na wenzangu kuonyesha kwamba kuhakikisha kwamba naweka mchango kwenye timu.
Kuna pressure yoyote ambayo unaipata? Maana tunakuwa tunashuhudia wachezaji wengine wakija kwenye hizi timu za Simba na Yanga wanakuwa wana pressure, hawaonyeshi kile kitu ambacho walikuwa nacho katika timu aliyopita. Kwa upande wako huna pressure yoyote?
Hapana. Mimi sina pressure. Mimi nadhani pressure nikiweka wewe kichwani kwako. Naamini mwalimu akikupa nafasi maana yake akuamini. Sasa why you want pressure? Kama mwalimu kaweza kukuamini maana yake kuna kitu ambacho unaweza kuofa kwenye timu. Kwa hiyo ndio hicho.
Swali la mwisho. Yes.
Hisia zako zilikuwaje wakati unasajiliwa Young Africans kwenda kukutana na baadhi ya wachezaji ambao wametoka nchi mbalimbali na mataifa mbalimbali, lakini pia unakutana na viungo ambao pia ni wazuri kama Tanga Diamond Yanga?
Kwa mara kwanza lazima ufurahie kwa sababu unapoenda kucheza timu kama hii unapata changamoto. Changamoto ambayo ni kubwa kwenye career yako. Pia inakuongezea thamani pia. Kwa hiyo lazima ujisikie furaha kitu cha kwanza, na unaamini kwamba nikienda kukutana na watu fulani pia nikiongeza mchango wangu kwenye timu hata mimi jina langu watu watalisema. Kwa hiyo naam.
Kwa jina linaenda.
Dina?
Jina linakuwa.
Yes.
Kama kuna exclusive questions kwa Azizi, tunarejea huku ndani. Asanteni sana.